Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Ahbaba rasulillah, ikiwa bado tunaendelea kusomeshana na kuelimishana katika darasa zetu hizi ambazo zinaenda kila siku zinarushwa katika channel yetu ya YouTube, hakikisha unabonyeza neno subscribe hapo chini ili hizi darasa na zotuma zote na faida zote uwe unazipata. Leo kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kupitia kitabu chetu kile kile cha Bulughul Marami, kuna hadithi mbili hapa nitazisoma. Hadithi hizi zina maana kubwa sana na zina mafunzo makubwa na zina ibra ndani yake. Hadithi ambazo zinazungumzia funga za sunna. Tupo katika mwezi wa Ramadhani. Ukimaliza mwezi wa Ramadhani kuna funga za sunna ambazo tunakuja nazo kama vile funga za sita ya mwezi wa Shawwal, funga za sunna Jumatatu na Alhamisi. Lakini leo nitaelezea funga za sunna chache tu na mambo ambayo yanatakiwa kufanyiwa katika funga hizo. Hadithi ya kwanza inasema, an Abi Hurairata radhiyallahu ta'ala anhu, hadithi imetoka kwa Abu Huraira, Mwenyezi Mungu amuye radhi, qala, amesema anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, hakika Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, la yahillu lilmar'ati an tasuma wa zawjuha shahid illa biidhnihi, muttafaqun alayhi. Mtume anasema la yahillu lilmar'ati, si halali kwa mwanamke yoyote, manake ni haramu, haruhusiki mwanamke yoyote antasuma, kufunga yoyo funga, wa zawjuha shahid, hali ya kuwa mumeo yupo. La yahillu lilmar'ati, si halali kwa mwanamke antasuma, kufunga funga ya sunna, wa zawjuha shahid, hali ya kuwa mumewe yupo, illa biidhnihi, isipokuwa apate ruhusa na apate idhini ya mumewe. Funga ya Ramadhani, kufunga ni wajib. Mwanamke yote anaweza akafunga Ramadhani bila hata ya kupewa idhini na kupewa ruhusa na mume wake. Lakini funga za sunna kama vile funga za sita min Shawwali, funga za siku ya Jumatatu na Alhamisi, funga za al-ayami sudi, al-ayami al-bidh, zile funga za sunna zote zilizobaki ukitoa Ramadhani, basi mwanamke yote aliyekuwa kashaolewa hana ruhusa ya kufunga mpaka apate ruhusa ya mume wake, ikiwa mume yupo anaishi naye. Kwa wanawake wajitahidi sana kuomba ruhusa kwa waume zao kufunga funga za sunna. Usipofunga funga hizi hupati dhambi, lakini ukifunga bila ya ruhusa na ridhaa ya mume, basi wewe mwanamke unapata dhambi kubwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hadithi ya pili, an Abi Sa'id al-Khudri anna Rasulullah, Bwana Mtume Muhammad anasema, wa an Abi Sa'id al-Khudri, hadithi imetoka kwa Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu, Allah amradhi, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam naha, amekataza an siyami yaumaini, Mtume amekataza kufunga siku mbili hizi, yaumil fitri wa yaumil nahari, siku ya Eid al-Fitri, ile siku ya sikukuu, Mtume amekataza kufunga siku ile, na siku ya Eid an-Nahari, sikukuu ya udhuhiya, sikukuu ya mfungo tatu na sikukuu ya Eid al-Fitri. Siku mbili hizi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekataza kufunga. Kwa kufunga mwezi wa Ramadhani, basi nitakiwa kufunga siku 29 au siku 30, inategemea na muandamo wa mwezi. Lakini ikiingia siku ya sikukuu ya kwanza huruhusiki kufunga, na ukifunga funga yako inakuwa sio. Na sikukuu ya mfungo tatu pia huruhusiki kufunga. Ukifunga siku mbili hizi, basi funga zako zinakuwa sio, na Allah hatakulipa thawabu hizo. Hakikisha unafuatilia darasa zangu, usiache kubonyeza neno subscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata darasa zangu. Kila darasa ninayotuma uwe wa kwanza kuipata.